D-Voice ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba kuna watu wanamtishia maisha. Sasa ameweka ujumbe unaosomeka kwamba mlionipigia simu na message za matusi na kunitishia amani, niwaambie nina ushahidi wenu wa kuwarekodi simu zenu na screenshot za message muda wowote, na waanika ili Watanzania wajue chochote kitakachonikuta waanze na nani, hao makubwa jinga. So sijui watu wanampigia simu kwa sababu gani na kwa nini wamtishe. Kwa sababu hivi karibuni ameongea ishu mbili. Ishu ya kwanza aliunga mkono kile ambacho Dulla Makabila alikuwa anakizungumza kwenda kwa Majay na EFM kwamba wamekuwa wakimfanyia vitu vibaya na nini, kwamba wanashindwa kuwasaidia wasanii wa Singeli walipo hela vizuri, wamekuwa wakiwakandamiza. Na siku inayofuata akazungumza kwamba kuna watu wamekuwa wakimsumbua mwanamke wake. Na unafahamu kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba D-Voice anatoka na Lulu Diva. So anasema hawa jamaa wamekuwa wakimpigia mwanamke wake wakimtaka, na yeye anashangaa kwa sababu mwanzoni walimponda kwamba ni mzee atambemenda, sijui vitu kama hivyo, aliandika mambo kama hayo. Sasa anashangaa kwa nini pengine sasa hivi wanamuona wa maana na kuanza kumsumbua tena, wanatumia nyimbo zake kumtongozea. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo ameviongea hivi karibuni. Sijui ni kipi ambacho kimefanya apigiwe hizi simu anazosema za watu makubwa jinga wanaompigia kwa lengo la kumtisha, na anasema atawaanika hadharani ili watu wajue siku lolote likimpata basi wajue wanaanza na nani. Sijui kiukweli, unajua kwa umri wake kwenye muziki kuanza kuona ameshaanza kujihusisha na mambo kama haya ya ugomvi na watu na nini, ni kitu ambacho kidogo kinakaa sio sawa, au sio? Sijui imekuwaje mpaka wamefikia hapa. Lakini kama siku ataona kuna uwezekano wa kuwataja hawa ambao wanasema kwamba wanamtisha sijui na vitu kama hivyo, nafikiri tutaelewa ni kwa nini pengine wamekuwa wakimtishia ama kumpigia hizo simu za matusi. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.